Wiki iliyopita tuliendelea na tafsir ya Surat Abasa na tukasimama katika aya ya 21, thumma amatahu fa aqbara. Katika mwendelezo ule ule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfundisha mwanadamu na kumjuza thamani yake na hadhi yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kumjuza mwanadamu afunue akili yake na macho yake, kisha ajitathmini anayoyapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anayoyarejesha yeye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yanaendana au hayaendani. Katika mtiririko ule Allah Subhanahu wa Ta'ala kaanza mbali, kutila al-insanu ma akfara. Tukasema kwamba mwanadamu kaanziwa na lahja kali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuambiwa kutila al-insanu ma akfara, kumuonyesha kwamba hana sababu wala njia wala kitu chochote ambacho kitampa yeye ujeuri au kitampa yeye uthubutu wa kuyakataa yanayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na miongozo yake. Ili aijue thamani yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrudisha katika nafsi yake ajitathmini. Akaliuliza swali, min ayi shay'in khalaqa, kumtaka mwanadamu ajiangalie kaumbwa kutokana na kitu gani. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kamuumba kutokana na tone dogo la manii, akawa yeye mwanadamu kapita katika hatua zote za maumbile mpaka kufikia alivyo sasa, kutoka kwenye tone dogo tu la manii. Sio tu kuumbwa, bali qaddarahu, akampangia na mipango yake, akamuelekeza, maumbile mazuri. Hakutosheka na hapo tu, thumma sabila yassara, kisha baada ya kumuumba na kumkadiria mambo yake akamwepesishia njia. Tukasema wiki iliyopita kwamba njia iliyokusudiwa hapa kwamba ni yale mafanikio ya mwanadamu atakayoyapata hapo ulimwenguni, ni zile amali ambazo atazifanya mwanadamu hapo ulimwenguni, ni njia ya kumpeleka mwanadamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kote hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka uwepesi. Uwepesi huo umetokana na kwamba mwanadamu kutokana na udhaifu wake, bila ya kushikwa mkono na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuelekezwa na kupewa mwongozo, asingeweza kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kampa jukumu moja tu la kuja hapa ulimwenguni, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ili aweze kulitekeleza jukumu hilo, thumma sabila yassara, tukamwepesishia njia za mafanikio, tukamwepesishia amali ambazo atazifanya afike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamwepesishia njia ya kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakapokosea tunamfungulia milango ya kurudi, tutamkubalia. Atakapopatia tutamthibitisha na atafika kwetu. Sio hapo tu, thumma amatahu fa akbara, kisha baada ya kuishi katika huu ulimwengu na kufanya amali zake, akafanya aliyoyafanya, akayawacha aliyoyawacha, itakapofika ajali yake, wakati wa kumaliza maisha yake ya dunia, amatahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa mwanadamu ni mwenye sifa ya kufa. Unafika wakati anaondoka katika huu ulimwengu kwa sababu moja au nyingine, lakini sababu kubwa ya kuondoka kwamba ajali yake imefika. Kaumwa, mzima, kakaa, kasimama, yote hayo si mambo ambayo yataathiri kwamba huyu ataondoka au haondoki. Lakini kajaliwa mwanadamu amatahu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfanya yeye kuwa ni mwenye kufa, kisha akamfisha mwanadamu, kampa maisha yake, kamkadiria miaka atakayoishi, lakini baada ya hapo amatahu. Na kwa ukarimu wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mapenzi yake kwa huyu mwanadamu, hakumwacha tu kwamba tayari amatahu, kashamfisha, kashakufa, kisha basi. Fa akbara, Pia akamjalia kuwa mwanadamu ana sifa kwamba atakapokufa ana haki ya kusitiriwa. Akamfanya mwanadamu kwamba yeye ni mwenye kuzikwa. Ingelikuwa mwanadamu akifa alafu anarembewa tu katika jaa, asingekuwa na thamani. Ingelikuwa akifa alafu hapo hapo njiani anaachwa tu anaoza kama wanavyokufa wanyama wakaoza njiani, ingekuwa hana tofauti mwanadamu na mnyama. Lakini ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia huyu mwanadamu atakapokufa bado ataendelea kupata neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mwisho kabisa katika mgongo wa ardhi, nayo ni neema ya kustiriwa. Atapata watu watamkosha, watampamba, watamsalia, watamzika. Hiyo ni neema ya mwisho ambayo mwanadamu anaipata katika mgongo wa ardhi. Haya mambo anavyoendelea kuyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kayataja, tusisahau kwamba baada ya kutokea lile tukio la Makuraish walivyokataa risala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kaileta Allah, kayataja matukio haya Allah Subhanahu wa Ta'ala au neema hizi kwa mfululizo, baada ya kutubainishia kwamba yote ile risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ni tadhkira, ni ukumbusho tu, ni mambo ambayo asili mwanadamu alikuwa anayajua, kaumbwa katika fitra ambayo inahitaji yale mambo yaliyoletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapoyakataa maana yake anakwenda kinyume na fitra, kinyume na maumbile. Anapoyakataa maana yake labda anaonyesha jeuri. Anapoyakataa kuna kitu istighna, kujihisi kwamba amekamilika, ametoshelezeka, hana haja. Kuwa mtu kahisi kwamba hana haja, amekamilika, ametoshelezeka, maana yake huyu mtu ana nguvu fulani. Nguvu hiyo ni nguvu ya aina gani? Na aangalie basi mwanadamu, min ayi shay'in khalaqa. Akishakufika kuanza safari hiyo ya kujiangalia na kujitathmini mpaka kufikia hapo, thumma amatahu fa akbara, tayari mwanadamu kashaugundua zamani udhaifu wake, akubali akatae. Kwenye kuumbwa mwanadamu hakuwa na amri yake, kajikuta tayari kashaumbwa, aliyetakafali kumuumba na kupita katika level zote zile, stage zote zile za ukuaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipoishi katika huu ulimwengu miaka aliyokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, qaddara, kisha na njia akawepesishiwa, ilikuwa ni neema katika neema ambazo mwanadamu alipaswa kufaidika nazo, lakini anazikataa kutokana na istighna. Mpaka hapo kufikia thumma amatahu fa akbara, bado mwanadamu anaweza, yule mkaidi na wale makafiri wanaweza wakasimamisha hoja wakasema, tayib, sisi tushafanya, tumekataa, sawa, tumekubali kwamba katuumba yeye, tunakubali kwamba hivi vitu katusakhirishia yeye, tunakubali, sawa, yeye ndio atakayetufisha, tutazikwa, tushakufa, tushamalizika, nini baada ya hapo? Tushafanya tuliyoyafanya, tushayafaidi, na nyinyi mlioyaacha mshapata hasara. Sisi tayari tushafanya starehe zote tulokatazwa, nyinyi mnazikataa starehe, tushakufa, huyo Mola wenu katufisha, sawa, na tushazikwa. Nani kala hasara baina yetu sisi na nyinyi? Huenda yule mkaidi yule akasema au akarudi na maneno kama hayo kwamba yeye tulioambiwa min ayi shay'in khalaqa, shakubali, sawa, min nutfa, liko wazi, sawa, tumekubali kwamba sisi hatujachagua kujiumba, sawa, tunakubali kwamba yote haya katuumbia sisi na yote tunayatumia, sawa, tunakubali kwamba ukifika wakati tunakufa, hamna atakayeweza kuzuia kifo, lakini baada ya hapo nini? Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawamalizia mwisho, thumma idha shaa anshara, kisha baada ya kuishi mwanadamu akafa, akaishi maisha ya barzakh, idha shaa anshara, pale atakapotaka atamfufua. Tafsiri ya neno kwa neno, thumma idha shaa anshara, kisha atakapotaka atamfufua.
Thumma hiyo siku zote tunasema ina dalili, ina maana ya kwamba kinachofuata kitakachokuja maana yake kabla yake kuna muda umepita. Kule thumma sabila yassara, kaishi mwanadamu, baada ya kuishi thumma amatahu, kaishi kipindi atakachojaliwa kuishi 20, 40, 60, 80. Baada ya hapo thumma, kisha baada ya kuishi amatahu, akamfisha, fa akbara, na akazikwa. Baada ya kufa akaishi, akazikwa mwanadamu, akaishi katika maisha ya barzakh ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndio atakayejua kipindi gani, kipindi kipi atakaa mwanadamu katika maisha ya barzakh. Thumma, kisha baada ya kuwa kaishi katika maisha ya barzakh, hayupo duniani, hayupo akhera. Idha shaa anshara. Hapa ndipo ambapo kuna mjadala mrefu ambao uliokuwa ukienda baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa Makuraish au makafiri waliokuwa wakiukataa ujumbe. Mjadala upi? Kwamba mtu atakuja atafufuliwa, si jambo ambalo walikuwa wakilitia akilini au wakilipa maana au wakilidhania kwamba linawezekana. Kwa hiyo hawakuwa wakiamini. Jambo la kuumbwa hawana mjadala nalo kwa sababu wanalishuhudia. Jambo la kuwa unaishi katika ulimwengu na kuona neema, majabali, ardhi, mbingu, mvua, mashamba, mbegu, miti, si jambo ambalo lina mjadala mrefu kwa sababu wanalishuhudia. Jambo la mwanadamu kufa akazikwa si jambo ambalo lina mjadala mrefu baina yao kwa sababu wanalishuhudia na wanalifanya. Lakini kufufuliwa halafu katuambia kwamba halafu nakuja kuhesabiwa tunalipwa, hilo ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Na hawa walipopelekewa habari hizo, wengi wao walijaribu kusimamisha hoja na kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam athibitishe, kwa sababu uliotutajia mwanzo ya kuumbwa na kuruzukiwa na kufa na kuzikwa, haya yote haya tunayakubali kwa sababu tunayaishi. Lakini kufufuliwa, hakuna mtu hata mmoja aliyerudi tukamuona akasema mimi nimefufuliwa na sasa hivi ninalipwa au nishalipwa. Kwa hiyo hayo unayoyasema ima ni uenda wazimu, na kama itatokezea basi huo utakuwa ni uchawi. Kwa hiyo pointi kubwa ambayo ilikuwa ina mjadala mrefu baina ya kukubali na kukataa albath, kufufuliwa. Na wengine wakasimamisha hoja, wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, na wakatupigia mfano hali ya kuwa wamesahau kuumbwa kwao. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, mwanadamu wakatupigia mfano kwa kutaka kusimamisha hoja hali ya kuwa amesahau kuumbwa kwake. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayeweza kuufanya huu mfupa kuuhuisha tena hali ya kuwa ushakuwa mchanga mchanga, ushapukutika. Mchanga huu atoke mtu kwenye mchanga huu? Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, waambie kwamba ataurejesha yule ambaye ameuanzisha mwanzo, kabla kuwa haupo kabisa. Mwanzo ulikuwa haupo kabisa. Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Sasa iweje ipo athari yake ashindwe kurejesha? Kwa hiyo alisimamisha hoja, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivyo anadhania mwanadamu kwamba ataachwa tu hivi bure bure, kashafanya aliyoyafanya tena ndio iwe basi. Amri zetu walizopewa hakuzitekeleza, makatazo yetu akayafanya, anadhania kwamba ndo basi. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa. Je, huyu mwanadamu hakuwahi kuwa ni nutfa, ni tonye tu katika manii ambayo yanatoka katika mwili wa mwanadamu, kisha akageuzwa pande la damu, kisha akaumbwa akakamilika. Mwisho swala anauliza Allah subhanahu wa ta'ala, Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Huyu aliyekutoa katika nutfa akakutengeneza ukawa mwanadamu uliyekamilika kabisa, je, huyu si muweza wa kumrejesha tena mwanadamu akamhuisha baada ya kuwa tayari amemfisha? Bila shaka anaweza. Lakini kwa nini mjadala unasimama? Mjadala unasimama kwa sababu hawakuwahi kumuona aliyerejeshwa, kwamba huyu tunamjua kafa miaka 6 iliyopita, sasa hivi kafufuliwa, kashahesabiwa huko alipotoka, kashalipwa, kaja tena. Hakuwahi wala halitotokea tukio kama hilo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anawajibu, thumma, baada ya kuwa amekufa mwanadamu, thumma amatahu fa aqbarahu, ataishi katika maisha ya barzakh, thumma, baada ya kupita muda mrefu, thumma idha shaa ansharahu. Ilikuwa kama ni maneno ya kawaida tu ya mwanadamu, ingelikuwa sio Qur'ani, basi ingelikuwa thumma amatahu fa aqbarahu thumma ansharahu. Ingelikuwa maneno yetu sisi wanadamu, si Qur'ani, maneno ya Allah. Basi ukisema thumma amatahu fa aqbarahu thumma ansharahu ni sawa, anakufa anamzika kisha anamfufua, imekamilika maana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaingiza pale idha shaa, pale atakapotaka. Na neno idha linapotumika linatumika kwa jambo ambalo lina uhakika wa kutokea, tofauti na in. In inatumika ikiwa jambo halina uhakika wa kutokea. Ingekuwa mfano thumma inshaa ansharahu, maana yake hili jambo hili la nushur halina uhakika wa kutokea, huenda likatokea, huenda lisitokee. Lakini idha ina maana ya wakati. Idha shaa, pale ambapo kwa uhakika bila ya shaka yoyote, lakini pale atakapotaka, ule wakati ambao yeye mwenyewe kauchagua, utakapofika wakati huo, idha, na kaufungamanisha wakati huo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mashia, matakwa yake yeye, sawa. Kwa sababu hawa wanaopinga na makafiri wao walitaka kufanya istijal, kufanyiwa haraka, kwamba wanapotaka wao ndio liwe, tuonyeshe basi waliofufuka, wakitaka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfufue mtu alafu aje aseme basi mimi nishafufuliwa, nishahesabiwa, mimi wa motoni au mimi wa peponi. Wao wakitaka hivyo wanadamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiwekea wakati maalum, na wakati huo anayeujua ni yeye peke yake. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu wakati, wakati gani utafika. Fima anta min dhikraha, wewe na kuhusu nini? Unajuaje wewe kuhusu hiyo saa? Ila rabbika muntaha, habari hizo za saa ziko kwa Mola wako tu, hamna mwingine yeyote atakayejua wakati gani atafufuliwa. Kafungamanisha an-nashr bi al-mashia, pale atakapotaka, lakini kwa uhakika, kwa kutumia idha. Utakapofika wakati huo, na utakuja bila ya shaka yoyote, si wakati au si jambo ambalo linalegalega, inshaa, idha shaa. Ukifika tu wakati huo, pale ambapo mwenyewe kaupangia na akataka ulimwengu sasa umalizike, watu wafufuke, hapo jambo hilo ndipo ambapo litatendeka. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katumia neno ansharahu. An-nushur katika lugha ya Kiarabu ni kuanika. Ukichukua nguo kaifua alafu kaianika, kaitundika katika kamba ipate jua, inaitwa nushur au nashr. Sawa? An-nushur au nashr kwa maana ya kitu kikiwa published, kimeenezwa. Sawa?
Kiko wazi, hakijafichwa, kimeenezwa. Kama mtu kaandika jambo lake, makala au nini, alafu inakuwa manshur, linaenezwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno ansharahu ambalo linakusanya vitu vingi ndani yake. Linakusanya kwanza kufufuliwa, pili kuhesabiwa, tatu kulipwa. Neno ansharahu, kwanza kufufuliwa, pili kuhesabiwa, tatu kulipwa, ndani ya neno hilo hilo moja. Kitafsiri kwa Kiswahili, kisha atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala anamuanika. Inatumika nafikiri hata katika Kiswahili, kaanika, kayaanika mambo, kwa maana kaweka wazi kwa details zote kabisa. Kwa hiyo thumma idha shaa anshara. Kwa hiyo jambo la kufufuliwa si jambo ambalo lina shaka ndani yake, la uhakika, idha, lakini linatokea kwa mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyopanga yeye, na hakuna kiumbe hata kimoja kinachojua siri ya lini atawafufua Allah subhanahu wa ta'ala waja wake. Na watakapofufuliwa, si tu kwamba wamefufuliwa alafu akawekwa katika ulimwengu mwingine, ansharahu, hatua kwa hatua. Kwanza atapewa uhai wake, atakuwa hai mara nyingine. Akishakuwa hai atasimamishwa kupewa hesabu yake na kuhesabiwa, umefanya 1 2 3, umewacha 1 2 3, wewe ni wa kulia, wewe ni wa kushoto, kitabu chako kulia, kitabu chako kushoto, wa peponi, wa motoni. Neno hilo hilo moja, ansharahu, atafufuliwa mwanadamu na ataanikwa. Yauma tubla sarair, siku ambayo vitu vyote vya siri alivyovifanya mwanadamu ndani ya moyo wake, alivyofanya kwa vitendo, vitawekwa wazi. Yaumaidhin tu'radun, siku hiyo mutawekwa wazi na kuonyeshwa. La takhfa minkum khafiya, hakijifichi chochote kwenu nyie. Ansharahu, amemwanika. Thumma idha shaa ansharahu, akishakufa akaishi katika barzakh kipindi atakachokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pale halijesha jambo lake kwamba ndo nishakufa alafu ndio basi. Idha shaa ansharahu, pale utakapofika ule wakati ambao hauna shaka, idha utakuja, utakuja lini anayejua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Pale atakapotaka sasa atamfufua, ba'athahu hasabahu, atamhesabu, thumma yujzihi, kisha atamlipa. Hayo yameelezwa kwa neno moja tu, ansharahu, ambalo ukitafsiri kwa tafsiri sahihi ya Kiswahili, kisha baada ya kuishi maisha ya barzakh mwanadamu atafufuliwa na kuanikwa, mambo yake yataanikwa na kuwekwa wazi kabisa, moja baada ya jingine. Kisha atapewa malipo yake kama ni mema au mabaya kwa mujibu wa hesabu yake. Kwa hiyo safari hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja kumfanya mwanadamu aitambue thamani yake, aijue hadhi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, udhaifu wake mbele ya nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, udhaifu wake mbele ya wanadamu wenzake. Kitu gani ambacho kitampa kibri mwanadamu na kumfanya kwamba achague ya kuyafanya na ya kuyawacha, achague ya kusikiliza na kutoyasikiliza, ambayo analetewa na Allah subhanahu wa ta'ala tadhkira. Na ndio maana akahutubiwa kwa khitabu ya nguvu kabisa, kutila al-insanu ma akfarahu. Kwa hiyo kaanza kubainishiwa mwanadamu safari yake alipoanza kuumbwa, kaumbwa kwa namna ambayo mwenyewe mwanadamu hakutia mkono wake. Baada ya kuumbwa kaletwa ulimwenguni, thumma sabila yassarahu, Allah kamkadiria mambo mengi, amali nyingi, kampa wepesi wa mambo mengi ya kufika kwake, lakini akakataa. Baada ya kuishi atakufa. Akifa atapata neema ya mwisho katika ardhi ya kustiriwa, lakini haishii hapo.
Kisha kumaliza hapo, latubathunna, mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaambiwa na kujuzwa yale ambayo mulifanya. Kwa hiyo kadhia ya mwisho aliyemalizia Allah subhanahu wa ta'ala ni kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Ukiangalia katikati baina ya kuumbwa na kufa na kufufuliwa, mwanadamu katikati yake hapa kapewa fursa pana ya kufanya atakayoyafanya na kuacha atakayoyaacha. Kisha fursa hiyo kapewa yeye kwa khiari yake, ayafanye kwa khiari. Kwenye kuumbwa hakuwa na khiari, lakini kwenye kuishi ulimwenguni hapa, thumma sabila yasarahu, hapa kapewa khiari yake. Waman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yote hayo ni khiari yake, lakini itakapoingia mauti, hapo hakuna khiari yake. Hatoweza mwanadamu kusema basi leo niachie, baada ya wiki njoo. Hana tena khiari hiyo. Hana fursa ya kusema basi mimi unanitoa roho, basi hata kuumwa sijaumwa. Hana fursa hiyo. Basi usubiri kidogo nifike nyumbani kwangu kwa watu wangu ndio anione ninavyotoa roho. Hana fursa hiyo kwenye kufa. Thumma amatahu fa aqbara. Hata kwenye ikbar, kuzikwa pia hana fursa hiyo mwanadamu. Labda akasema mimi nagoma, sitaki kuzikwa huku, nataka nikazikwe kule. Hana. Pale yeye ni wakufanyiwa kila kitu na kufufuliwa hivyo hivyo. Mwanadamu hatokuwa na fursa yoyote. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka pale atakapomjia mmoja wao mauti, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, anadia aseme ya Rabbi nirejesheni nikafanye japo moja la jema ambalo nimeliwacha. Kalla, bas haiwezekani tena. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hayo ni maneno tu wanayasema hawa, watapita katika maisha ya barzakh mpaka pale ambapo watafufuliwa. Kwa hiyo kufufuliwa ni haki, ni jambo ambalo halina shaka, na kulipwa na kuhesabiwa na kulipwa ni jambo ambalo halina shaka ndani yake. Thumma idha shaa ansharahu, mpaka hapo inatosha kwa mwanadamu kujua udhaifu wake, inatosha kwa mwanadamu kuacha jeuri yake na kiburi chake, inatosha kwa mwanadamu kurudi kwa Mola wake. Nini anaringia? Hana. Nini kinachompa jeuri? Hana. Mpaka hapo ilikuwa ishatosha kwa mwanadamu arudi kwa Mola wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla lamma yaqdi ma amara. Mwanadamu mpaka kuonyeshwa udhaifu wake wote mpaka hapo, kalla lamma yaqdi ma amara, bado mwanadamu anaendeleza ukaidi wake. Lamma yaqdi ma amara. Kwenye kuitafsiri hii wafasiri kidogo wametaja tafsiri nyingi kutokana na mjengeko wa maneno katika hii aya. Kalla lamma yaqdi ma amara. Kalla mara nyingi inatumika katika kugombeza kitu, mtu, au kukomesha jambo, au kukaripia. Kalla, sivyo hivyo. Kalla, wacha. Sawa. Kalla, hapana. Mara nyingi inatumika hivyo. Lakini kalla wakati mwingine inatumika kwa matumizi mengine au kwa maana nyingine. Miongoni mwa maana inatumika ya kalla, al-intibah au tanbih, kutanabahisha. Kwa Kiswahili unaweza ukasema oha, kalla, kutanabahisha. Kalla inaweza ikatumika kwa maana ya haqqan, bila ya shaka. Haqqan, bila ya shaka. Kalla.
Sasa hapa wafasiri wameziingiza hizi maana kutokana na mjengeko wa aya kalla lamma yaqdi ma amara. Wapo waliosema kwamba kalla imekuja kwa nafi, kukataa. Kalla, sivyo. Kitu gani kilichokataliwa au kilichobatilishwa? Wamerudisha nyuma kule, kutila al-insanu ma akfarahu. Kitu gani kilichomfanya mwanadamu akufuru? Kwa nini mwanadamu akufuru? Kalla, hakuna, hapana. Baada ya kutajiwa mimma khuliq, kaumbwa kitu gani, thumma sabila yasarahu thumma matahu faaqbarahu thumma idha shaa anshara. Haya yote yameonyesha kwamba mwanadamu hana jambo linalomfanya akufuru. Kwa hiyo kalla imekataa kufuru ya mwanadamu kwanza. Sio imefahamika? Kalla kwa maana ya nafi, ya kukataa, hapana. Hapana nini? Hapana jambo lolote ambalo linamfanya mwanadamu aingie katika kukufuru baada ya kutajwa yote hayo. Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma sabila yassara, thumma amatahu faaqbarahu, thumma idha shaa anshara. Haya yote yameonyesha udhaifu wa mwanadamu. Sasa jambo gani limemfanya akufuru? Kalla, hamna. Sawa. Wengine wakasema kalla kwa maana ya azajr, kugomba na kukomesha jambo. Sawa. Nini kinagombezwa? Nini kinakomeshwa? Hivyo hivyo kufru ya mwanadamu. Baada ya yote haya tuliyokuonyesha, kalla, wacha kabisa. Hukuwa unapaswa kufanya hivyo unavyopaswa, unavyofanya yani. Kwa sababu ukiangalia silsila yako, mtiririko wako huu, unaona udhaifu wako. Kwa hivyo wacha kufanya kwako kufru. Sawa. Kalla lamma yaqdi ma amara. Neno lamma linatumika kukataa jambo lililopita, kwamba kuna jambo halikufanyika huko nyuma kabla wakati huu, na mpaka sasa tunazungumza bado jambo hilo halijatendeka. Kuna herufi mbili, kuna lam na lamma. Lam inakataa iliyopita, halikufanywa jambo fulani, hakula, hakuja, hakuhudhuria. Lam ya'mal, hakufanya. Sawa. Lakini lamma inaonyesha kwamba huko nyuma halikufanywa na mpaka muda huu unaozungumzwa lamma bado halijatendeka. Sawa. Lamma yaqdi ma amara. Qadha ni kutekeleza jambo kwa ukamilifu. Qadha yani ametekeleza jambo kwa ukamilifu wake bila kuwa na kasoro. Sawa. Amarahu natafsirika kwa tafsiri mbili. Amarahu kwa aliyoamrisha, yani aliyoamrishwa. Amarahu kwa lile alizopewa kheri nyingi. Amarahu amempa kheri nyingi. Amarahu kwa maana amemwamrisha. Amarahu amemfaidisha, na amarahu amemwamrisha. Sasa nini tafsiri ya kalla lamma yaqdi ma amara? Tafsiri yake waweza ukatafsiri tafsiri tofauti kutokana na huo mjengeko wa aya. Ya kwanza, kalla lamma yaqdi ma amara, haqqan, bila shaka yoyote mwanadamu lam yaqdi ma amara, hakukamilisha, hakutekeleza, hakushukuru yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemsakhirishia kwa wingi. Zilizotajwa nyuma hapa ni neema ambazo mwanadamu kafaidika nazo, si ndivyo? Min ayi shay'in khalaqa, Min nutfatin khalaqahu faqaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amatahu faaqbarahu. Zote hizi ni neema ambazo mwanadamu kafaidika nazo. Kalla haqqan, kwa kukataa kwake, unaweza ukatafsiri kwa Kiswahili ama kweli mpaka sasa mwanadamu hajatimiza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajazishukuru neema nyingi alizopewa. Lamma yaqdi ma amara, hakuzilipa neema mpaka sasa za Allah subhanahu wa ta'ala alizomneemesha. Sawa? Na uhalisia kwamba mwanadamu hawezi kulipa neema hizo. Hivi sasa hivi neema tunazofaidika nazo na kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lau Allah angeziwekea mukabil kwamba nakupa neema fulani lakini mukabil wake ufanye kitu fulani, mapigo ya moyo yatakwenda, lakini nataka kila pigo la moyo urukuu rakaa moja, tungeweza? Tusingeweza. Kwamba wewe tunaambiwa kwa dakika napiga mapigo 72, kwa hiyo ndani ya dakika moja ushasujudu usharukuu mara 72. Yangewezekana? Haiwezekana. Lamma yaqdi ma amara, ama kweli mwanadamu mpaka sasa hawezi kuzilipa neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizommiminia, ma amarahu. Sawa, tumesema neno amara kwa maana mbili, alizoamrisha au amara kwa maana amempa kheri nyingi, neema nyingi. Kalla lamma yaqdi ma amara, mwanadamu haqqan mpaka sasa hawezi kulipa neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizomiminia. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wanasema wafasiri kwamba kadhia iliyokuwa ikizungumziwa kabla ya kalla ilizungumziwa kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa, kadhia ambayo ilizusha mjadala mkubwa baina hawa wasioamini na wanaopelekea ujumbe kwamba wanataka dalili ya kwamba kweli hili jambo lipo halipo. Dalili ya kuumbwa iko wazi, watu kama wanakufa ipo wazi, tunaona kwamba Mola analeta neema na nini ipo wazi, tunaona, lakini kufufuliwa haipo wazi. Basi na afufuke mtu tumuone. Sawa? Kwa hiyo wanaambiwa kalla, mambo hayapo hivyo. Lamma yaqdi ma amara, mpaka sasa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala hakuyamaliza mambo yake aliyoyapanga. Imefahamika hiyo? Hawa, narejea tena, hawa wanaokataa ba'th, wanaokataa kufufuliwa, aya kabla ya hii iliyozungumziwa huku, thumma idha shaa ansharahu, ni jambo ambalo hawa waliolikataa walitaka dalili. Umetuambia kwamba Allah anaumba, sawa, tunaona dalili, watu wanaumbwa. Umetuambia kwamba anashusha neema, sawa, tunaona dalili, tunazipata. Umetuambia kwamba anafisha watu, sawa, tunaona dalili, watu wanakufa na kuzikwa. Lakini unatuambia kwamba atafufua, dalili yako ipi? Na aje mtu afufuke hapa tumuone. Sawa? Jawabu lao wanaambiwa kalla, mambo hayapo hivyo. Lamma yaqdi ma amara, mpaka sasa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala hajamaliza mambo yake aliyoyapanga. Si waliuliza saa, kaambiwa ilmuha inda Allah, elimu yake na nini yake anayejua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si jambo la kulazimishwa kwamba mkitaka wewe afufuke mtu ndo Allah atamfufua. Hili jambo limefungamana na mashia yake. Lamma yaqdi ma amara, mpaka sasa hajamaliza mambo yake aliyoyapanga. Kwa hiyo hauwezi kuletwa sample ya mtu kufufuliwa halafu akarejeshwa kwamba basi wao wanataka mtu tumuone afufuliwa, haya huyu hapa tushamfufua, alafu huyo mtu atueleze, bwana mie nimeishi maisha ya barzakh, nimeonyeshwa hichi, nikafufuliwa leo, nishasimamishwa, amesimamishwa sehemu fulani kuna joto, amesimamishwa sehemu fulani kuna neema, nimelipwa pepo, nimeingia peponi.
Hamna mtu kama huyo, hakitowezekana. Kwa nini? Lamma yaqdhi ma amara, mpaka sasa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala mipango yake na mambo yake hayajamalizika. Umefahamika hapo? Tafsiri ya tatu, kalla lamma yaqdhi ma amara. Nyuma ukirudi, mwanadamu alipelekewa tadhkira, ndio ukumbusho, na tukasema kwamba ukumbusho asili yake, kitu ukisema unakumbusha, maana yake asili kwamba huyu mtu kitu anakijua tangu mwanzo. Na mwanadamu alivyoletwa ulimwenguni kaletwa kwa lengo moja tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ili imsaidie mwongozo katika kuabudu, kaletewa tadhkira. Tadhkira kaikataa, hataki tadhkira. Kukataa kwake, hao waliokataa walikuwa na kitu istighna. Istighna ile kuhisi wamekamilika, hawana haja. Sawa? Kuhisi kwao kwamba hawana haja, kalla, sivyo kabisa, kwamba wao wanadhani ndo washafika ulimwenguni, wanafanya, maanake ndo wako perfect, hawahitaji tadhkira. Kalla, sivyo. Lamma yaqdhi ma amara, mpaka sasa huyu insan aliambiwa kule kutila al-insan, mpaka sasa hakutekeleza yale ambayo ameamrishwa. Tafsiri ngapi? Ya tatu. Kalla, sivyo kabisa kudhania au kuhisi hisia za kwamba amekamilika, hana uhitaji wa kutaka kupewa mwongozo. Kalla, sivyo kabisa. Lamma yaqdhi ma amara, mpaka sasa mwanadamu huyo insani aliambiwa kule kutila al-insan, lamma yaqdhi ma amara, mpaka sasa hakutimiza kikamilifu yale ambayo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ayafanye. Sawa. Kwa hiyo moja, kalla lamma yaqdhi ma amara, kwa tafsiri hizo zilizotajwa tatu, na hizo zimekuja au zimezalikana kutokana na mjengeko wenyewe wa maneno. Kalla, hii kalla lazima inakataza jambo lililopita, kwa imetoka ile tafsiri ya kwanza. Kalla inathibitisha jambo linalofuata. Lamma yaqdhi ma amara, mpaka sasa mwanadamu hakutekeleza kikamilifu. Alqadha, qadha ni kulifanya jambo kikamilifu bila upungufu, kwa kutimiza tamam. Kwa hiyo hao waliokuwa wanataka tuonyeshe sample ya kufufua, kalla, mambo hayapo hivyo. Lamma yaqdhi ma amara, mpaka sasa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala mipango yake haijakamilika, yaliyoipanga aliyokadiria kwamba kiyama kisimame wakati fulani, haujafika wakati huo. Kwa hiyo si jambo la kufanya istijal kwamba lazima litokezee sasa hivi. Kalla, kwa hakika ama kweli mwanadamu hatoweza kutimiza haki mpaka sasa fadhila kumlipa Allah subhanahu wa ta'ala kheri nyingi alizomfungulia. Kalla lamma yaqdhi ma amara. Kwa tafsiri zote tatu hizo zinaonyesha namna gani mwanadamu bado anaendelea kuwa dhaifu mbele ya nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hana mkono, hana rai, hana kauli katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameyapanga. Kaumbwa kwa namna ambayo mwenyewe Allah kaitaka, kamfisha wakati ambao mwenyewe Allah kautaka, kwa namna ambayo mwenyewe Allah kaitaka, atamfufua kwa wakati ambao mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anautaka, na atamuuliza na kumlipa kwa malipo ambayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka na kuyaandaa. Kote huko mwanadamu hana sehemu yoyote, sehemu aliyoachiwa mwanadamu, thumma sabila yassarahu, ambayo ni haya maisha ya dunia. Hapa fanya utakalo, chagua, amrisha, kataza, fanya wema, fanya uovu, Utakavyotaka mwenyewe ufanya, lakini usisahau kwamba hatuachwa mwanadamu bure bure. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, asidhanie mwanadamu kabisa kwamba ataachwa tu bure bure, ajifarague alafu basi weshakusha, amatahu fa akhbarahu basi. Thumma idha shaa anshara, kisha pale utakapofika wakati, na bila shaka utafika atakapotaka mwenyewe, atamfufua. Ansharahu, kwa maana atamfufua, atamhesabu na atamlipa ndani ya neno hilo hilo moja. Lakini mpaka hapo, kalla lamma yaqdi ma amara, mwanadamu huyu juu ya kuonyeshwa udhaifu wake wote hatoweza kumlipa, kuyalipa yale ambayo anafaidika nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani imagine, kakuumba bila wewe kupeleka ombi, kakupangia mipango bila wewe kupeleka ombi, anakuruzuku ukimtii ukimwasi, riziki yako ipo madhali mwenyewe upo hai, atakukunjulia, atakukisia kwa mujibu anavyotaka yeye. Neema zake unafaidika nazo tele nyingi, mwanadamu akiangalia nafsi yake tu, lakini hakuweka sharti hata moja ambalo sharti hilo itakuwa ni malipo hizo neema ambazo kakuneemesha. Badala yake kataka neno moja tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na jukumu hilo hilo alokupa kakuwekea wepesi mkubwa ndani yake, thumma sabila yassarahu. Malipo gani ambayo mwanadamu ataweza kumlipa Allah subhanahu wa ta'ala? Lamma yaqdi ma amara. Ikiwa hao wanaotaka tuonyeshe sample au mtu kufufuliwa, hayo mambo hayaendi hivyo. Kalla, mambo hayo hivyo. Lamma yaqdi ma amara, mpaka sasa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala mipango yake hakuitimiza. Tukisema hakuitimiza sio kama kuna kasoro, yani kuna mambo yanamtanza, la. Takdiri yake ya kusema kwamba ulimwengu unaanza hapa unamalizika hapa, muda wa kumalizika haujafika. Hawezi akaumaliza katikati akaupunguza muda eti kwa sababu watu wanataka kuonyeshwa. Lamma yaqdi ma amara. Mwanadamu huyu aliyeletewa huu ujumbe akaukataa kwa hisia za kwamba yeye si muhitaji, kwa hisia kwamba yeye kakamilika, kwa hisia kwamba yeye hana haja na huo mwongozo. Lamma yaqdi ma amara, mpaka sasa na hatoweza kufanya kikamilifu yale ambayo ameamrishwa na Mola wake. Kwa hiyo yote hayo ni kumuonyesha mwanadamu bado yeye ni dhaifu mbele ya Mola wake. Anachotakiwa arudi kwa heshima zote, apokee kwa heshima zote mwongozo unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni tadhkira. Innaha tadhkira. Utamuongoza, utambainishia huku kulia, huku kushoto, huku ndipo, huku sipo. Ni kwa faida yake. Anapoukataa si kana kwamba anamuingizia Allah subhanahu wa ta'ala doa au kasoro kwamba fulani kakataa nishapata hasara. Na atakapoukubali hivyo hivyo hamuongezei kitu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nimepata wafuasi wengi. Yote hayo ni kwa faida yake mwenyewe mwanadamu, lakini mwanadamu bado anabaki katika ukaidi wake. Innal insana lirabbihi lakanud. Kwenye mambo ya Mola wake mwanadamu ni mkaidi sana, ni mzito wa kutekeleza. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, hakika mwanadamu anakuwa ni mwenye kuchupa mipaka pale ambapo anajihisi kwamba amekamilika. Sasa katika yaliyotajwa yote hayo kuna vitu tunavihisi, tunaishi navyo, tunavishuhudia, lakini kitu kimoja tu cha mwisho kilichotajwa, thumma idha shaa ansharahu, hili ni jambo la ghaib ambalo hatuna mfano wake tuliowahi kuushuhudia au kuusikia, Na hautotokezea mfano mpaka pale ambapo utatokezea kweli kweli wakati ukawa umefika. Hili ndio linalofanya mwanadamu kuingia kwenye ghafla. Inatufanya sisi wanadamu tujisahau, tuingiwe katika ghurur, tuingiwe na jeuri, tuingiwe na kibri, kwa sababu hilo jambo ambalo linatusubiri hatujawahi kulishuhudia. Lau kwamba angewahi kulishuhudia mwanadamu kwamba huyu hapa fulani kaenda karudi kashatuelezea, mimi alivyonielezea siwezi, kwa hiyo mimi nabaki huku, mwanadamu asingelikuwa na jeuri hiyo. Lakini jeuri kaipata kwa sababu hicho anachoelezewa kwamba kitakuja hakuwahi kukiona wala hatowahi kukiona mpaka pale ambapo itafika kweli kweli ule wakati, na ukifika hapo tena hakuna msalia mtume. Kwa hivyo mpaka hapo maelezo aliyotajia Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia kwamba kutajia tutafufuliwa, bado wapo au maumbile ya mwanadamu ataendelea kufanya ukaidi au ataingia katika ghafla ya kuipa sana uso dunia na kuipa mgongo akhera, na kutohisi zile neema ambazo kaneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala za kuwa yeye ni Muislamu, akaletewa mwongozo, akawepesishiwa njia, yote hayo kwa maslahi yake afike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa salama. Lakini mwanadamu kathubutu kuukataa kama walivyokataa wale waliokuwa wakifikishiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hawautaki ukumbusho huo kwa kumtuhumu kwamba hayo wanayosema ni mambo ambayo hayawezekani, hasa katika jambo la kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Ukaidi wao ni kutokana kwamba mwanadamu hakupewa nafasi ya kuliishi hili jambo kabla ya wakati wake, wala hakupewa nafasi ya kulishuhudia hali ya kuwa bado yupo hai, alafu tena akisha kulishuhudia ndio aamue kwamba atanyoka au ataendelea kupinda. Kwa hiyo imebaki kuwa ni siri, ili hizi ibada zetu, ili lengo kubwa lililoumbiwa sisi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe linatekelezwa kwa imani. Ubaki kwamba msingi wa matendo yote anayofanya mwanadamu ni imani, anafanya kwa kuamini, sawa? Na kuamini ghaib ni imani ya hali ya juu, ni ya kiwango cha juu. Kuamini jambo ambalo umeliona ni wepesi, lakini kuamini jambo ambalo hukuwahi kuliona, unahadithiwa tu na unalichukua na kuliamini kwa dhati kama lilivyo, ni imani ya kiwango cha juu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kuonyesha mfano wa ba'th, kufufua, alafu tukaushuhudia kwamba kuna watu sasa hivi washafufuliwa, washalipwa, ili lile lengo kubwa tuliloumbiwa nalo la kumwabudu tulitekeleze kwa imani, kwa misingi ya imani ya dhati, kwamba mimi nalifanya hivi imanan, naamini kwamba malipo yangu yapo, siku itafika nitafufuliwa, nitahesabiwa na nitakabidhiwa malipo yangu. Naamini kwamba nikifanya hili jema nitalipwa jema, naamini kwamba nikifanya ovu nitalipwa baya. Kwa hiyo limeachwa alba'th siri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala hakuwa na mfano wa aina yoyote, wala hautokuja mfano wa aina yoyote kwa mwanadamu kumthibitishia kwamba kufufuliwa ni jambo la haki, hili kundi tushalifufua hilo jambo. Kalla, mambo hayapo hivyo. Lamma yaqdhi ma amara, bado haujamaliza mipango ambayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Sawa, nadhani mpaka hapo iko wazi. Kwa hiyo kwa waliokataa ba'th jawabu ni hilo. Kwa wale wanaokataa kumtii Allah jawabu ni hilo hilo, kalla lamma yaqdhi ma amara, mwanadamu kashindwa kutekeleza majukumu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaokataa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutozijali, lamma yaqdhi ma amara, mwanadamu hawezi kumlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala yale neema nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamkunjulia. Baada hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaka tena mwanadamu aangalie alat au alai alkaunia, alama za ulimwengu, maumbile, ili athibitishe zaidi lamma yaqdi ma amara.
Atakapoangalia alama hizo ndipo mwanadamu atakapotia tiki na kuthibitisha zaidi uhakika kwamba lamma yaqdhi ma amara, mambo hayajawa tayari. Lamma yaqdhi ma amara, kwamba mwanadamu hajatimiza ipasavyo. Lamma yaqdhi ma amara, mwanadamu hawezi kutimiza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo yake mengi. Akitaka kujua hilo atapewa amri aya inayofuata, falyanzur al-insanu ila ta'ami, na yanayoendelea. Hapo ndo atajua lamma yaqdhi ma amara. Nadhani imefahamika. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.